Ndugu yangu, huenda wewe ni mfanyabiashara, unajaribu kuanzisha biashara kwenye mitandao ya kijamii, unajaribu kutafuta wateja, unajaribu kuongeza mauzo, unajaribu kukuza akaunti yako ya Instagram au ya Facebook au ya TikTok ili uweze kupata mauzo zaidi. Upo eneo sahihi. Now, nataka nikuelezee jambo moja ambalo nimeligundua kwa hii miaka mitatu ambayo nimefanya hii kazi ya kuwasaidia wafanyabiashara kuanzisha biashara na kutangaza biashara kwenye mitandao ya kijamii. Ukienda kwa daktari, mara nyingi unaenda ukiwa unadhani changamoto yako ni changamoto fulani, labda unahisi kichwa kinakuuma, kwa hiyo unahisi kwamba ukiongea na daktari, daktari atakwambia chukua hii dawa. Lakini mwisho wa siku daktari anakuja kugundua kwamba una changamoto nyingine ambayo either ni tofauti na ulioidhani, au ni kubwa kuliko ulioidhani, au ni ndogo kuliko ulivyodhani. Mara nyingi hatujui changamoto tulizonazo. Tunaona changamoto labda kichwa kinauma, tumbo linaunguruma, ngozi unawashwa, lakini wewe unakuwa hauna uhakika changamoto kabisa ni nini. Na hilo jambo nimeligundua pia kwa wafanyabiashara wengi. Wakiangalia account zao wanahisi biashara yao, wanahisi account yake haikui kwa sababu labda kuna settings fulani haziko sawa, kitu ambacho sio kweli. Mwingine anahisi hapati wateja kwa sababu hajatumia matangazo ya kulipia, kitu ambacho sio kweli. Kuna watu wanatumia matangazo ya kulipia kila siku na nawafahamu wengi sana wanakuja kunitafuta wanatumia matangazo ya kulipia kila siku lakini hawapati wateja. Kwa hiyo sio lazima utumie matangazo ya kulipia. Mwingine anaweza kahisi kwamba labda account yangu ina followers wachache ndio maana sipati wateja, au ndio maana sitengenezi pesa, au ndio maana sifanyi mauzo. Hiyo pia sio kweli. Inategemea na mbinu unayotumia kupata wateja. Sasa nina rafiki yangu mmoja, yeye alinitafuta akiwa na followers kama 300 hivi 400 kwenye account yake ya biashara. Lakini ndani ya mwezi mmoja alikuwa na followers 500 tu, lakini alikuwa anatengeneza pesa nyingi zaidi kuliko rafiki yangu mwingine ambaye ninamfahamu, ana followers zaidi ya 155,000 kwenye account yake. Hawa ni wafanyabiashara ambao wote unaweza ukahisi kwamba kwa kuwa wana followers tofauti, wanaweza wakawa huyu mwenye followers wengi anatengeneza pesa nyingi, kitu ambacho sio kweli. Sasa nataka nikuulize wewe, unajua changamoto yako hasa ni nini? Maswali yote unayojiuliza kuhusu mitandao ya kijamii, unajua majibu yake? Unajua shida ni nini? Sasa ni vigumu sana mimi kukujibu maswali yako yote, lakini leo nataka nikusaidie kwa namna moja ambayo nahisi hii namna ndo namna pekee itakayokusaidia, kwa sababu kila mtu ambaye yupo kwenye mitandao ya kijamii ambaye anaweza kukusaidia kutatua changamoto zako, lazima kwa namna moja ama nyingine akuulize maswali, aelewe changamoto yako kubwa ni nini. Na kwa kuwa ni watu wachache wanaofanya hivyo, inakuwa vigumu kwako wewe kupata msaada. Now, turudi kwenye biashara yako. Mitandao ya kijamii ni sehemu ambayo ni tofauti kwenye kutangaza, ni tofauti na eneo la kawaida. Kwa mfano ukianzisha duka, jinsi unavyotangaza duka lako ili upate wateja ni tofauti na unavyotangaza duka lako kwenye mitandao ya kijamii, ni tofauti kabisa. Na unaweza ukawa unatangaza duka lako kwa mbinu tofauti ambayo inakusababisha usipate mauzo, lakini wewe unahisi kwamba ni sababu ya matangazo ya kulipia, kitu ambacho sio sahihi kama nilivyosema mwanzo. Sasa asilimia kubwa ya wafanyabiashara wanapitia hizi changamoto kwa sababu moja tu, kwa sababu hawana ujuzi, hawana maarifa ya uelewa, labda tuseme uelewa wa mitandao ya kijamii. Sasa hili jambo ndo nimegundua kama ni tatizo, kwa sababu ukienda kwa mtu yeyote ambaye unataka akusaidie kutatua changamoto za matangazo ya kulipia, uwezekano ni mkubwa sana kwamba changamoto ni ndogo sana, ila ni kwa sababu wewe haujui jinsi ya kuitatua mwenyewe. Mimi nataka unitafute mimi ili nitatue changamoto zako za kimbinu. Okay? Labda kuna mbinu unataka tutumie, labda tuunganishe matangazo ya kulipia pamoja na organic marketing, au tubadilishe jinsi tunavyotumia content, maneno tunayosema kwenye content, tubadilishe offer. Hayo ndo mambo ambayo ni makubwa ambayo natamani unitafute tufanye, tujadili hayo mambo. Lakini ni vigumu wewe kunitafuta ili tutatue changamoto hizo kubwa kwenye biashara kama kuna changamoto ndogo ndo zinakukwamisha ambazo wewe mwenyewe ungeweza kuzitatua. Sasa nataka nikupe nafasi ya kutatua changamoto zako ndogo ndogo kwenye biashara yako. Ndio maana nimeanzisha haya mafunzo ya mtu anayeanza mwanzo kwenye biashara kwenye mitandao ya kijamii. Sasa utajifunza vitu kadhaa ndani ya haya madarasa. Hili ni darasa moja na ndani ya siku moja unaweza ukawa umelimaliza, lakini utajifunza kila kitu unachohitaji. Na unaweza ukawa umejifunza vitu vingi kuanzia Jinsi ya kutangaza biashara yako, jinsi ya kumpata mteja, kuelewa mitandao ya kijamii, jinsi ya kufanya mauzo, jinsi ya kuzungumza na wateja wako na jinsi ya kuwahudumia hawa wateja, customer care. Hivyo vitu vyote utajifunza basics za hivyo vitu, ili kesho na kesho kutwa ukiwa na swali kwangu, basi uwe na swali ambalo ni gumu kweli, yani umejaribu kulitatua, umejaribu hii mbinu, umejaribu hii njia, umejaribu hii njia kutatua hiyo changamoto na limeshindikana. Na ninakuelezea hivi kwa sababu asilimia kubwa ya wateja ambao wamenitafuta wamekuja kwangu wakiwa na changamoto zifuatazo, ambazo huenda una moja ya hizi changamoto. Huenda wewe una changamoto ya biashara. Okay? Yaani wewe jinsi unavyochukulia changamoto ya biashara, unaichukulia changamoto ya biashara yako, unaichukulia tu kama changamoto ya biashara. Mwingine ana changamoto ya social media content, mwingine ana changamoto ya kupata wateja wengi, mwingine ana changamoto ya mauzo, mwingine ana changamoto ya kukuza account, mwingine ana changamoto ya mauzo, mwingine ana namna ya kufanya matangazo. Hizi zote ni changamoto ambazo zinatatuliwa kwa uelewa tu, kwa kuongeza tu ujuzi wako na uelewa wako wa matumizi ya mitandao ya kijamii. Na hiki kitu hivi vitu vyote utavipata ndani ya haya mafunzo ya leo ambayo unaenda kuyapata leo. Kwa hiyo kama wewe ndo kwanza unaanza, na yatakufaa sana sasa kama unaanza, na ukaribisha sana kwa haya mafunzo. Yatakuchukua siku moja kwa shilingi 47,000 peke yake na 500. Utajifunza jinsi ya kutangaza biashara yako na kukuza biashara yako, na utaona ni ujuzi gani zaidi ambao unahitaji. Ili kama unahitaji msaada zaidi kwa huo ujuzi au kwa kutengeneza mbinu au kujifunza zaidi, then angalau utakuwa na sehemu ya kuanzia kwa sababu una ujuzi tayari. Kwa hiyo hauhitaji kutumia nguvu nyingi, hauhitaji kuongeza bajeti kwenye matangazo ya kulipia. Ukajikuta unachoma pesa kwenye matangazo ya kulipia. Hauhitaji hivyo vitu vyote. Unachohitaji ni kuielewa mitandao ya kijamii inavyofanya kazi na jinsi unavyoweza kuitumia wewe kutengeneza pesa na kuongeza mauzo kwenye biashara yako. Kwa hiyo unachohitaji kujifanya kujiunga kwenye hili darasa kwa shilingi 47,500. Una click hiyo link hapo chini, unanitumia message WhatsApp sasa hivi na utakuwa umejiunga, utakuwa umeweza kujiunga na tutaendelea kabisa na madarasa. Utapata group la bure ambalo utakuwa umejiunga ndani ya hilo group, utauliza maswali kila siku na kujibiwa. Utapata wafanyabiashara wengine ambao wapo kwenye hili group ambao wanaweza kuwa wanakupa msaada muda wote ambao unahitaji. Utapata kuniuliza pia mimi maswali na kunijibu pamoja na msaada kutoka kwa timu yangu. At the same time, ikitokea mafunzo ambayo tumetengeneza kwa ajili ya kutatua changamoto zako yametoka, basi wewe utakuwa mtu wa kwanza kuyapata kabla ya watu wengine wote. Kwa hiyo click kwenye link hapo chini, jiunge na sisi kwenye darasa. Kama una swali lolote usisite kuniuliza, labda umekutana na mimi Instagram, nitakuwepo hapo kukusaidia. Kwa wewe ambaye unifahamu, mimi naitwa Elius Kamuhangire McBenvix, ni mwanzilishi wa Zirim Marketing Partners, na kupitia Zirim Digital tunasaidia wafanyabiashara kuanzisha na kutangaza biashara zao kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunawatengenezea mifumo na kuwauzia mbinu za kuongeza mauzo na kupata wateja kwenye mitandao ya kijamii. Click kwenye link ipo hapo chini, tutaonana darasani. Karibu sana. Karibu sana.